This is Morning Express that you're on, and we're glad that you could join us this Friday, the 12th of June, 2015. What's the time now? It's Friday Chat time right here on Morning Express. And well, joining me is none other than the artist that you've just been watching right there, and that's Willy Paul. Willy Paul, karibu sana.
Asante sana.
Good to have you in the studio.
Thank you.
And so have you been, Willy Paul? Let's start off maybe with Groove that just took place, because I can see time is really moving. What was your take on Groove Awards this year?
I think Groove ilikuwa poa na kwa wale walishinda, ni kazi yao, ni bidii walifanya. Alafu unajua, na pia kwa wale wa kushinda kama mimi tunawakubali, because at the end of the day it's not about the awards. It's not about winning the awards, but about unajua, kuwin souls into the kingdom of God. Yeah, so winners na wale wajawin, sote tuko sawa.
Nyote mko sawa.
Yeah.
It was said that ulitoka in a half, you know, you're not too happy about not having won anything. Is that true?
Kama venye unajua nini, kwa dunia kila mtu hukuwa na sei yake. So
What's your stand? Was it fair? Do you think it was fair the way the Groove Awards went? That Bahati got, I think, was it 4 awards and you didn't get any?
because four awards, I think
And quite a number of the categories you were both nominated.
unajua venye nimesema kila kitu happen na reason, eh? So if Bahati got four awards, inamaanisha alikuwa anazideserve, unaona? Na venye nimesema, we are all equal mbele za Mungu. So with or without awards, sisi sote tuko sawa.
So you are okay with it?
Yeah, I'm very much okay with that.
Okay.
Yeah.
Then, of course, now that we brought in Bahati, there was not too long ago, you guys had issues, you know, up and down. Tell us about that.
Okay, sijaitaka kuongelea hiyo story cause niliona haina haja nizungumzie ikuje iwe kitu kubwa. Hata ukiangalia tangu hiyo story itokee sijai respond cause nilikuwa na try ku avoid noma kubwa, unaona?
Mm-hmm. Lakini sahi, see,
Yeah, but the truth of the matter is mi sijaibia mtu yeyote. Yeah. Naamini uwizi haikubaliki. Hakuna mtu anakubali uwizi. Sijaibia anybody kwa life yangu. Yeah.
na hizo accusations zilitoka wapi?
Sijui zinaweza kuwa zilitoka wapi, but unajua one thing yenye naweza sema, unajua shetani pia ni msee akiona msee wa Mungu anafanya the right thing, lazima atajaribu kuingilia, lazima atajaribu kuharibu ile kazi ya Mungu, but at the end shetani ushindwa, unaget? Kama saa hii alishindwa, shetani alishindwa na ilienda hivyo. So mi naweza sema ilikuwa tu ni shetani aliona kazi ya Mungu inafanywa vizuri na akajaribu kuharibu na akashindwa kuharibu.
Okay.
Yeah.
Na sasa, did you resolve with Bahati?
Yeah, tulisort, but actually hakukuwa na kitu ya kusort sana cause hakukuwa na kitu kaa hiyo ati wizi ilifanyika.
Lakini unajua in the public domain, it was said that it happened and then there was back and forth from social media, wewe unasema hivi, anasema hivi.
But yeah.
So was it resolved?
Yeah, tulisolve kila kitu.
Na mkasameheana. Okay. What are the lessons you learned from that experience? Especially given that you two are gospel artists.
One thing naweza sema kama a gospel artist, mimi mwenyewe najua nafaa kueneza love na nafaa kuonyesha wale wasee wako wajaokoka a good example, kitu yenye hata wakiniona watasema, "Hey, manze, mi nataka kuwa na life kama ya Willy Paul, mi nataka kujua Mungu," unaona? But hiyo story venye ilikuja na design ingine, as in ilikaa ni kama sisi watu wa gospel tunapigana wenyewe kwa wenyewe. So in future pia ka kuna wale wanani watch ma gospel artist nini nini, in future to avoid issues kama hizo, kama tukifeel mtu anafeel ako na issue fulani ina burn inside yeye, ni poa kuseek advice kwa wasee wakubwa. Kama unaweza enda kwa ule pastor una trust ama wale wasanii wakubwa wako wenye una trust, mnaitwa pamoja, mnaulizwa shida ni nini. Yeah, but kuambia wasee kila mtu, I don't think ni poa. Hiyo inaonyesha ni kaa tunaeneza chuki and we are not in the gospel to do that.
Okay.
Yeah.
Straight up question. Are you saved?
Very much saved.
You're saved.
Yeah.
Then let's talk about the gospel industry as a whole.
Yeah.
There's been a lot of focus on the gospel industry and gospel artists. And the claim, we even had it here on Hot Topics, that they're not working right. What's your take on that?
Okay, mimi sijui naweza sema nini, lakini one thing mi najua, najijua mimi kama Willy Paul na ile kazi Mungu ameniappoint nifanye, na siwezi kaa nianze kujudge watu wengine cause mi si Mungu. So relationship ya mtu na Mungu ni personal.
We si Mungu, like,
So unaweza ona mtu anavaa kama mi sahii nina earrings ni nini, but at the end of the day pale nikijifungia kwa ile room yangu nikiongea na Mungu, Mungu tu na mimi ndio tunajua ni nini tunazungumzianga. So ka niliona asubuhi nini venye wasee walikuwa wamevaa nini, unajua pia tunaenda tukichange, hii ni generation nyingine, cause kama saa hii siwezi amka nivae, ndio naweza vaa nguo ya kushonesha, but siwezi vaa nguo ya kushonesha alafu nifunge belt hapa hivi kwa tumbo hapa juu kama kitambo, una get? So kuna vitu zinaenda zikichange na God ametu accept hivyo venye tuko, and I think hiyo ndio ina matter kabisa.
So are you happy with the way the gospel industry is right now in regards to your mission? What is your mission as a gospel artist?
Mimi my mission as a gospel artist venye nimesema ni kuwin wasee. Mi nataka ni win soul za wasee
To what? Win them to what?
to the kingdom of God, yani wajue Mungu ni nani, unaona? Yeah, and that is why utaona kama sahi as in hizi nyimbo zetu ziko na mabeat different nini, si kaa kitambo nini, cause okay, beats zenyewe bado zina happen kwa secular world, but sasa tunatry kuambia wasee sio kwa secular tu ndio hizi beats ziko, hata in the gospel of God ziko, utakuja utazipata hapa. Yeah.
Okay, and do you see like there should be any change in that in the industry, especially given that we have so many secular artists who are turning to gospel artists? Is it for the money or is it for the gospel?
Okay, that one I don't know, but kitu naweza sema tusikimbie gospel kwa sababu, yani tusikimbilie gospel kwa sababu ya pesa. Kuja gospel cause wewe unataka kuchange life yako, unataka kutumikia God ile ile ya ukweli ile, unajua. Usikuje just for showbiz nini nini. Wewe kuja tumikia Mwenyezi Mungu. Yeah.
Okay, and your message to all those out there, wewe kama Willy Paul, kwa wale ambao labda wanatafuta God, message yako ni gani?
Kwa wale wanatafuta God, kwanza inaanza tu na wewe mwenyewe. Mungu akataangi msee, haijalishi umeua watu wangapi, umetukana watu wangapi, umefanya vitu ngapi. At the end of the day ukienda uconfess na uambie Mungu wenyewe, Mungu nataka kukupatia life yangu, nioshe na blood yako, God atakusikiza. Alafu shikilia tu Mungu kabisa from hapo, cause atakusikiza. Sasa ni wewe bado ukitaka kujiseparate utajiseparate, cause unajua ukienda Mungu atakuforce urudi. It's up to you uamue wewe mwenyewe. Yeah.
Okay, na sasa mkiwa gospel artists, kuna wakati nyi hukaa chini mnaongea na mnaambiana, like now if for instance they are pastors, they'll sit down and say, this pastor is not working right, let's see how we can redeem them. As gospel artists, you have a great, great mission and commission to win souls to Christ, like you have said. But do you ever have a forum where you sit down and you agree as a team, we have to do this right?
Kama mimi niko na wasee kadhaa, but unajua si kila mtu, si kila artist anakuanga hapo. Wasee wako na different groups kaa za Bible studies. Saa matime zingine during the Bible studies ndio wasee huongea hizi issues, zile issues zina affect the gospel ministry, hiyo industry ya ministry. Then wasee wanaangalia wanaweza saidiana aje.
Okay.
Yeah.
Na sasa why has the gospel industry taken the turn that it has taken? Na mbona hakuna hiyo accountability one to another? Mbona imekuwa ni compare? Should it be about competition really?
Sasa it's not about competition.
But it has become about competition.
Okay, nimesikia issue kaa hiyo ikimentioniwa mara kadhaa, but saa mimi nikijizungumzia, it's not about competition. Yeah. We ukiona unataka kurelease wimbo, uko na hiyo uwezo wa kurelease wimbo hata after every month, release, bora uwe umededicate ya Mwenyezi Mungu.
Endelea.
We just do your thing.
Okay.
Yeah.
Now, you've been working hard, and I'm sure you've been working in the background, and there's some new things. And by the way, for you at home, we do have some DVDs we're going to be giving out here. The first four people to tweet the new song that Willy Paul.
Actually 5.
Five. Oh, there are five.
Yeah.
There are five to be given away. So the first five people, let me first of all give you the Twitter handle and then tell you what you're going to tweet at Michael G. Gitonga. The first five to tweet, you get yourself his brand new album. And what you need to tweet is let me know what it's called. Ushaambia wase vile inaitwa.
Waambie alafu tuone wale watashika.
Now, before I tell them what it's about, tell me about the song, the album.
This song niliandika 1.5 years back, but ilikuja ku make sense kwangu last month. Hadi nikauliza Mungu, yani Mungu ulikuwa unangoja nipitie kitu fulani ndio hii ngoma itokee. Una get? Cause zile vitu ziko hapo ndani ni vitu zime happen yani. So then kwa verse 2 niko na nieleze wase mbona niliandika wimbo zangu fulani.
Iko na difference gani between the ones you've done before and this one?
Cause hii ni conversation. Unajua kuna ile tu kuimba, kuimba, but then hii naimba, naimba, nafika place naongea. Nauliza swali, nikaa saa mtu wa nje ananiuliza swali then najibu. Yeah.
Okay. Na pia production unaona iko aje?
Production naona iko fiti.
Iko juu, eh?
Mwenyewe utajionea.
Okay, na iko na collabo mmefanya mkiwa na nani ama ni Mansolo papa?
Ni man solo.
Mansolo? Au uliona tu ufanye peke yako?
Cause ilikuwa inanizungumzia yani.
Okay, audio ulifanya na nani?
Mwenye alifanya Lala Salama anaitwa Richie Beats.
Rich Beats, eh? Na video?
Yeah. Video ni yule mwenye amefanya Tam Tam anaitwa Sammy D.
Okay, so it's a single.
Yeah, it's a single.
It's a single. Let's see your album.
Then wale watapata hii watapata ni 3 piece, iko na 3 piece na iko na video ndani yake.
Three piece ni kusemaje?
Iko na vocals kando, iko na track kando na iko na ngoma yenyewe kando, alafu iko na video kando.
So ikiwa na vocals kando, does that mean I can naweza fanya, karaoke mahali?
Kupenda kwako, kwa raha zako mwenyewe.
Kwa raha zangu. Umeruhusu.
Yeah.
Haya, DJ Genius, I don't know if we have it queued and maybe we can watch just a snippet. And the name of the video is Hakuniacha.
Huku niacha, umezoea kizungu eh?
Oh, Hukuniacha. Mazee kizungu ndio nimezoea. Hukuniacha ndio jina ya inaitagwa Santuri ama Pambio. Pambio ni wimbo, Santuri ni album.
Aha. Aha. Si uende tu kwa kakamusi hivi alafu
Haya. Willy Paul, Hukuniacha video playing for the first time ever. This is the first time ever.
ever.
Ever, ever, right here on Morning Express.
Oh, hey, hey. Willy, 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 Willy Paul. Najua ni wengi wanajiuliza maswali, ni kwa nini kila mara Willy Paul anatoa nyimbo za kuhuzunisha? Tega sikio, nataka kuyafafanua yote. Rich Beats. Wengi wajiuliza ni kwa nini nalia kila time, wengine wajiuliza hivi kwa nini na wipi kila time. Sio kama publicity stunt, sio kama naomba huruma, sio kama publicity stunt, sio kama naomba huruma. Ni swali gumu kabisa, lakini Willy nitajaribu kujibu maswali. Ni swali gumu kabisa, lakini Willy nitajaribu kujibu maswali. Oh, hey, hey. Willy, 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 Willy Paul. Najua ni wengi wanajiuliza maswali, ni kwa nini kila mara Willy Paul anatoa nyimbo za kuhuzunisha? Tega sikio, nataka kuyafafanua yote. Rich Beats. Wengi wajiuliza ni kwa nini nalia kila time, wengine wajiuliza hivi kwa nini na wipi kila time. Sio kama publicity stunt, sio kama naomba huruma, sio kama publicity
Now, now, hear this.
Now,
stunt, sio kama naomba huruma.
hear this.
Ni swali gumu kabisa, lakini Willy nitajaribu kujibu maswali. Ni swali gumu kabisa, lakini Willy nitajaribu kujibu maswali. Kama sio Mungu, oh, ningemalizika. Kama sio Baba, oh, ningemalizika. Kama sio Mungu, oh, ningekwisha mimi. Kama sio Baba, Willy ningekwisha mimi. Niacha
Okay, Willy Paul there with the song Hukuniacha. That's the video, and guess what? It's playing for the first time ever right here on Morning Express. If you've already tweeted the name of the single Hukuniacha, and the Twitter handle is at Michael G. Gitonga. The first five get this absolutely free. And Willy Paul, umesema ya kwamba hii song uliandika kitambo, lakini ili make sense a few months ago. What happened between that time you wrote and this few months ago?
Ni vitu mob tu, like kama unajua ingekuwa sio Mungu na zile stori zote zilikuwa zimetoka, like hata singekuwa mimi. So hata unasikia kwa song nasema kama sio Mungu ni yani ningemalizika tu. But because of the love of God I'm still here.
You're still here.
Yeah.
And okay, which is good. And what is your future? What are you planning? Nini umejipangia? Where do you see yourself in the next 5 years?
In the next 5 years naona nikiwa far sana. Though sijui hapo far ni wapi.
Fani wapi?
But ni si penye niko nitakuwa nimemake step.
Still in music ama labda utakuwa ushakuwa pasi?
Labda nitakuwa pasi by then, labda.
Kwa hivyo uko na hiyo not ambition, but do you feel the call to be a pastor?
Call ya kuwa pastor bado sijaifeel. Niko tu na hiyo call ya kuwa msanii wa kiinjili. But then you never know, unajua hapo mbele Mungu anaweza sema nataka sasa we acha hii, sasa anza kupreach. Sasa unajua Mungu akiniambia nikuwe pastor, itabidi tu nimetii na nimefuata sheria.
Okay. Na kulingana na vile umeona gospel imekuleta as an industry, mahali ulitoka na mahali upo sasa, what would you say about the growth of gospel industry in this country?
Imegrow sana kabisa kabisa. Because unajua kuna zile enzi gospel program ilikuwa moja, ilikuwa inaitwa The Storm, hiyo moja, na mpaka sasa zimekuwa mob. Na tunashukuru sana for that.
Okay. Do you feel like they're meeting the objective? Are they bringing people to Christ or it's just entertainment?
Kwangu personally mi na feel wanafanya kile inafaa. Programs zote zinafanya kile inafaa.
Na kuna msee alikuwa anasema ya kwamba ukienda, when you do your concerts and all that, you should finish with an altar call. Do you do that?
Okay, kitambo nikianza nilikuwa naenda najiintroduce, naambia wasee mi ni nani, then naingia kwa kuimba. But siku hizi nikienda, alafu unajua mkienda mnapatiwanga time. So mi siku hizi nikienda naingia na praise and worship kwanza, na worship na wasee, hata ngoma kaa ni nani kama wewe, una worship na wasee, then ukimaliza hiyo ndio unafanya
Performance yako.
yeah.
And the altar call?
Sasa
Because that's your mission. You're bringing people to Christ.
yeah.
Utajuaje wamekam?
Sa kitu moja ka acha niseme Groove Awards, kitu Groove walikuwa wanafanya hiyo, wanaleta wasanii wote hapo saa za mwisho juu, alafu ndio tunafanya kwa pamoja. Then hapo Daddy Owen anaongelesha watu. Unajua Daddy Owen ako na hiyo nywele white, so ukimuona utamshuku, utasema, huyu jamaa kwani form yake ni gani? But then sasa yeye ndio anashikilianga hiyo word. Hiyo time ya mwisho unachekea wasee wanapatia God life yao.
Kwa hivyo Daddy Owen ndio kama pasi wa ma gospel artist.
Si ati ni kama pasi, but unajua ni ile heshima, alafu ni poa kuheshimu wakubwa wetu, unajua. So yeye ndio to lead, alafu kila mtu anaokoka.
Lakini wewe unaweza fanya altar call?
Naweza. Unajua Mungu akisema yes, kusema no itakuwa shida.
Okay. Nobody can say no.
Yeah.
Kwa hivyo maybe in 5 years we'll say Pastor Willy Paul, hatujui. God knows. All right, your final thoughts to your fans and your viewers. What should they expect in this video? What is different and what do you like about it? Now that you've launched it.
Hii video na I like cause ni video simple. Nimekaa napiga tu story, halafu interview hapo. Then sasa nikimaliza hii, mafans wangu actually wamekuwa wakicomplain sana. Nikiingia Facebook napata kuna wale wametukanana, nikiwa Instagram kuna wale wametukanana. So wamekuwa wakiniambia I don't appreciate them. Ati wana comment si respond. So kaa kuna wale wa Facebook wananiangalia, Nimeanza kucomment kuanzia juzi and I'm still doing that. Mi nawapenda sana.
Kamera yako ni ile, bonga nao hapo.
Ni hapa. Sawa. Mafans wangu wa Facebook, nisikizeni, mi nawapenda sana. Kuna wale mlisema si respond because ni pride. Juzi nimerespond, jana nimerespond. I guess hiyo inawajibu vitu mob. Na tutaendelea hivyo na tuta keep the love growing and the word of God tutaisukuma kabisa. So story na matusi na nini, tuwacheni hizo zote, tufanyie Mungu kazi yake.
Na ungewaombea, lakini labda ni Facebook haukujua kutumia, kwa hivyo sasa amefunzwa kutumia, kwa hivyo mafans mrelax.
Ah, siko sawa sawa. Yeah.
Thank you, Willy Paul. It's been a pleasure having you in the studio, and thank you also for this single that you've released and for giving out. And well, this is where we wrap it up today for our Morning Express, the Friday version. It's been a pleasure having you on board with us, and thank you for keeping it right here on KTN. For now, I'll take this opportunity to wish you all a fantastic, a fabulous, a wonderful, a great, a phantom, a gorgeous weekend. Have yourselves a great weekend. Take care of yourselves and most definitely each other. We'll see you on Monday, bright and early. Have yourselves a good day.
Najua ni wengi wanajiuliza maswali, ni kwa nini kila mara Willy Paul anatoa nyimbo za kuhuzunisha? Tega sikio, nataka kuyafafanua yote. Rich Beats. Wengi wajiuliza ni kwa nini nalia kila time, wengine wajiuliza hivi kwa nini na wipi kila time. Sio kama publicity stunt, sio kama naomba